Leo tunayo surprise. Katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumepata heshima kubwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kiongozi mwingine mkubwa mwenye heshima kubwa na ambaye amesimamia maslahi ya watu wakati wote. Kiongozi huyu ametambua kazi nzuri inayofanyika chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Ameiona kazi hii kwa macho yake mwenyewe, ameisikia kazi hii kwa masikio yake mwenyewe, na leo ameamua bila kushurutishwa, kwa utashi wake mwenyewe kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya uongozi wa ndugu Magufuli. Basi nimkaribishe kiongozi wetu, na huyu si mwingine. Karibu sana kiongozi. Hongera kwa majukumu.
Asante.
Unajua Watanzania leo hii wamepata mshtuko wenye hamasa na furaha. Karibu sana katika ofisi ndogo ya makao makuu ya chama chetu cha Mapinduzi. Karibu sana tena.
Asante sana.
Watanzania wana shauku ya kusikia kulikoni.
Asante. Mimi naitwa Kalisti Lazaro, mstahiki meya wa jiji la Arusha. Leo tarehe ya 19 nimeamua kuja ofisini. Nimeamua leo kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kupitia orodha kama mwenyekiti wa mamea na madiwani nchi nzima. Naacha nafasi yangu ya udiwani na umea na mjumbe wa kamati kuu, na barua zangu nimeshakabidhi tangu asubuhi kwa mkurugenzi wa jiji kwamba kuanzia leo mimi sina nafasi yote ndani ya Chadema. Kwa hiyo ninapojitoa kwenye nafasi hiyo, maana yake ni kwamba nimeacha na madaraka mengine yote ya kiserikali. Kwa hiyo narudi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kwa kunipokea na niseme tu mambo matatu. Jambo la kwanza, nimekuwa nikifanya kazi za umea kupitia Chadema katika mazingira magumu. Jiji letu la Arusha limekuwa na miradi mingi, nafikiri kuliko jiji lolote. Kila ambapo unafanya kazi hizi za serikali, ukitaka kumsifia kiongozi wa serikali, ukitaka kumsifia mkuu wa mkoa kwa utendaji, mkuu wa wilaya, mkurugenzi au na rais, hasa rais ambaye ametuletea barabara za kutosha, mradi mkubwa wa maji ambao haupo mji wowote katika Tanzania. Nimeshaletewa barua nyingi za kuonywa kwa nini namsifu rais. Sasa hakuna sababu ya Chadema kuniandikia mabarua ya mimi kuonywa kwa sababu ya kumsifu rais. Nakaa upande wa Chama cha Mapinduzi, upande wa serikali, ili niweze kusema yale ambapo rais ameyafanya katika mji wetu wa Arusha. Lakini la pili, siwezi kukaa kwenye chama ambacho wamejiondoa kwenye uchaguzi. Chama ambacho kamati kuu inakutana kwa dharura kwa masaa mawili, wanafanya maamuzi makubwa ya mamilioni, maamuzi kwa niaba ya mamilioni ya wanachama. Leo Arusha nzima imeenda kuwa CCM. Chama cha Chadema kimejitoa. Na kuwaje mjumbe wa kamati kuu, diwani na meya ambaye chama chako hakishiriki uchaguzi? Ni sawa na timu imetoka uwanjani. Na kama timu imetolewa uwanjani, timu imejiondoa kwenye uwanja, maana yake kama wewe mchezaji unatafuta timu nyingine ambayo inashiriki ligi. Na sisi ndio imebaki kwenye ligi. Chadema imeondoa kwenye ligi, kwenye uchaguzi, CCM inaendelea. Mimi kwa sababu bado na nia njema, nataka kutumikia nchi, ninabaki kwenye timu ambayo iko uwanjani, ambayo ni Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hivyo tu. Chama chetu kimekuwa na migogoro mingi ya ndani, na sitaki kuyasemea kwa sababu mimi sio msemaji wao. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Arusha, wananchi wa kata yangu. Nitakuja kuwatumikia kwa nafasi ambayo Mungu atanijalia huko mbele. Nitaendelea kuwa mwanasiasa na nitaendelea kuwa kiongozi huko mbeleni. Nafasi gani Mungu anajua, na chama changu kipya kitaamua zidi yangu.
Amin.
Lakini kuanzia sasa nitarudi Arusha kuhakikisha kuungana na wenye viti wa mitaa ambao najua asilimia zaidi ya 99 wameshashinda, ili tuweze nikafanya kazi za siasa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Muda mchache kabla sijafika hapa nimezungumza na wakuu wa chama na wameridhia kwamba ukiacha lile dirisha dogo, basi kwa heshima ya kiongozi wetu ambaye amekuwa mtu ambaye amejitoa kwa hakika kufanya kazi ya maendeleo na akiamini katika msingi wa maendeleo hayana chama, nimpokee kwa heshima zote hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana tena sana tena tena na tena na tena.
Asante sana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante. Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Asante sana.